Kido, unaenda wapi?
Jirani, kiukweli hali ya mwanangu iko sawa.
Nisikilize, kwa sababu sasa hivi una haraka kama tatu alivyotatuka. Mwaishe mtoto hospitali ili asipoteze maisha.
Tukae. Choo.
Vipi Mudi, mbona umekuja hapa nyumbani unajua kabisa kakaangu ni mkali? Au unataka kunitafutia mimi matatizo?
Tukae mpenzi wangu. Nimeshindwa kuvumilia. Ni siku tatu sasa na kutafuta sikupati kwenye simu. Unadhani mimi nitaishije? Nimeshindwa kuvumilia, nimekumisi mpenzi wangu. Liwalo na liwe, najua kakako mkali, najua kila kitu, lakini siku tatu mpenzi upatikani. Si nimeshindwa kuvumilia.
Kwanza nisamehe kwa kutokupatikana kwa sababu kakaangu aliniomba simu akaweka laini zake. Lakini leo hii ameniambia atanipatia simu, kwa hiyo tutawasiliana.
Anyway, yaliyotokea yashatokea. Tuachane na hayo. But mimi nimekumisi sana mpenzi wangu. Naomba siku ya leo isiishe, tuonane. Hiyo umerudishiwa simu, wewe hujarudishiwa simu. Naomba nyumbani unapajua, jitahidi siku ya leo isiishe, tuonane, maana nimekumisi sana.
Usijali kwa hilo, ondoa shaka. Maanake hata mimi nimekumisi, nitajitahidi. Ila naomba uondoke hapa hivi kwa sababu kakangu akikukuta hapa itatokea mengine.
Sawa mpenzi wangu, nimefurahi sana kusikia hivyo. But jitahidi sana usije ukakosa leo, nakusubiria nyumbani.
Hi, mtaalamu tena. Mtaalamu.
Shedafa. Sasa kwa nini unatanguliza mwili wako mbele na unasahau mkia nyuma? Unajua unachokifanya?
Hapo kidogo ndo sijakuelewa. Mwili wangu mimi ninao hapa. Ila hicho kipengele cha mkia hapo kidogo ndo sijakuelewa mtaalamu. Unamaanisha nini?
Shedafa. Kwanza umekosea sana. Mimi sikukuagiza uende kwa kaka yako. Nilikuagiza ukaniletee nazi. Na nazi niliyokuagiza ni nazi mdondo. Unafanya mambo kwa kujiamulia. Sasa ulipotoka kwa kaka yako alichukua kiungo chako cha mwili kimojawapo. Rudi nyuma, kwa maana hata ukija kutakuwa hakuna la maana. Nenda, kuna kitu kanichukulie nyumbani kwake, katikati ya mlango wake, kanichotee mchanga ambao yeye anatangulizaga mguu wa kushoto kutoka nje.
Sawa sawa. Sawa, nimekuelewa mtaalamu.
Harakisha sasa hivi.
Sawa. Pagumu hapa.
Kaka samahani. Wewe ni nani? Na hapa ni wapi?
Oh. Pole sana dada. Pole mno. Hapa ulipokuja uliletwa na mume wako. Mimi sina jibu la kukujibu Ila aliyokuleta ndio atakuja kukupa majibu ya maswali yako. Umenielewa? Rudi ndani.
Sasa hebu nisikize Mama Shedi, mke wangu. Sawa? Inapo unavyoona mmeo nina 1200 tu mfukoni mwangu. Tena ilikuwa ni hela yangu kuongezea, nikanunua msimu wangu wa nyanya. Umesikia mke wangu? Sasa zahanati huku hatuwezi kwenda na 1200. Umesikia? Mimi nikuombe mama, ungeenda kwenye ofisi za mikopo zile ukakope hata 50,000 mke wangu kwa ajili ya mtoto. Umesikia? Alafu mimi nitajibangaiza bangaiza kwenye genge nitarudisha tu. Sawa? Aya, wai mke wangu.
Yaani shoga yangu, juzi umeniuzi kweli. Yaani nakupigia simu upatikani. Alafu mimi nilipata kichwa cha kusuka. Ikabidi sana nimtafute mtoto wa jirani, nimwombe aje nimalizie mikia. Asa hata sijui kuna shida gani mwenzangu.
Yaani shoga yangu, bado anza kunipa pole, unaanza kunisimanga. Mwenzako mimi nilikupata na tatizo.
Simu yangu nimeibiwa. Yaani hapa tupu simu sina. Nimekutana na kibaka kanipiga. Simu tupu kaichukua, hapa tupu simu sina.
Sasa mbona huo wizi sasa imekuwa hatari? Shogangu mwenyewe juzi hapa nimetoka kidogo tu nilikuwa nimeenda kuoga najiandaa ili niende chuo. Ile narudi tu nimekuta gesi hamna, simu hamna.
Yaani mtaa ushakuwa wa ovyo. Kila siku tunaibiwa sisi. Kila siku tunaibiwa sisi. Alafu sasa mimi kinachonishangaza, sungusungu hapo ila hata hafanyi kazi yao. Ndo kwanza wizi unazidi kuwa mkubwa. Yaani mpaka sielewi.
Sio ataacha lini? Kwani hawezi kufanya kazi jamani?
Yaani mimi mwenzenu kama amri yangu tuwashtaki wakamatwe, au ikiwezekana wafe kabisa wasionekane, ili tupumzike kuibiwa. Maana mimi nimechoka, nimechoka.
Sasa shogangu unamshtaki mtu bora wewe uliowaona. Mimi mwenzako hata sijawaona hao watu.
Wewe unafikiri kina nani? Wezi ni wale wale tu wa kila siku wakina Kangaroo. Hamna hata mwingine anayeiba. Maana wale ndo wanajulikana mtaani kama vibaka. Hamna hata wengine.
Aisee, pole.
Pole na wewe. Maana janga la kwetu wote.
Chaitupu mambo.
Oh, Ashura. Poa, niambie.
Nazi shilingi ngapi leo bosi wangu?
Ah, nazi bosi wangu leo 500 500 tu hapa.
Wewe tena. Hey. Ashika. Niekee hizo nyanya za 500, niekee kitunguu, niekee pilipili pamoja na hiyo nazi.
Aya, sawa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dada, chukua chenji yako.
Wewe mrudishie huyu dada pesa yake. Naongea na wewe, mrudishie huyu dada pesa yake. Wewe rudisha bidhaa ulizochukua, alafu chukua pesa yako, ondoka. Wewe nilikupa siku 2 ufunge genge lako na uache kuwauzia watu viungo vya watoto wadogo, lakini umeikaidi kauli yangu. Sasa nitachokifanya nitajua mimi. Mongala ya Sagalida.
Vitu mingine nuksi kweli.
Halo mjomba. Lakini mjomba, hali ya mwanangu sio nzuri. Yaani hapa ndo nilikuwa na maisha hospitali.
Haraka sana, airisha hiyo safari, niletee mtoto huyo hapa nyumbani. Sawa?
Sawa. Sawa mjomba, nimekuelewa.